Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru tena Mungu kwa siku ya leo ambayo Mungu ameifanya. Leo ni siku ya vijana. Tumekusanyika kwa ajili ya kusherehekea vijana. Kwa ni siku nzuri sana kwa vijana na pia ni siku nzuri sana kwa kanisa lote kiujumla. Kabla hatujaenda kwenye somo ambalo kwa kadri tutakavyoongozwa na Roho wa Mungu, kwa kuwa leo ni siku ya vijana, twende tuwaongelee kijana kwa namna ya tofauti kidogo. Ukiwa kama kijana wa Kikristo unatakiwa kukaa na kutumika katika madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lolote limebebwa na vijana. Vijana ndo wamelibeba kanisa kwa sababu wakati wa ujana ndo wakati wa kuwa na nguvu. Neno linasema ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 2 ule mstari wa 17 inasema ya kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, wazee wenu wataota ndoto. Tukiachana na habari ya wazee kuota ndoto, tuje kwa habari ya vijana. Kijana amelibeba kanisa kwa sababu kijana ndo anayeona maono. Unapoona maono ndo inakuwa kwako ni rahisi kuwa katika kanisa, kuweza kumtumikia Kristo. Baba alishia kusema hata kama umepata mtu mfano, usimwambie baba huyu ndo anafaa. Alisema kwa kuwa wewe ni kijana, Biblia imeandika kwamba unaona maono, unatakiwa wewe uwe wa kwanza kuyaona yale maono, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wana wenu na mabinti zenu watatabiri, vijana wataona maono. Bwana Yesu asifiwe. Ukija sifa nyingine ya kijana, kijana anazo nguvu. Tukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 kuanzia ule mstari wa 14, inasema ya kwamba kuanzia mstari wa 14, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Kwa hiyo tunaona sifa nyingine ya kijana, anazo nguvu. Unaposema kijana ana nguvu, inamaanisha kwamba unakuwa na nguvu za rohoni na nguvu za mwilini pia. Hatuwezi kulinganisha nguvu za kijana na nguvu za mzee. Kijana anaweza akawa na nguvu za kubeba matofali, lakini mzee akashindwa. Kwa hiyo kanisa limebebwa na vijana kwa sababu kijana anazo nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Pia ukiangalia kimaandiko katika hii waraka wa kwanza Yohana sura ya 2, anasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Ukiwa kama kijana lazima neno la Mungu likae ndani yako. Pia anasema kijana mmemshinda yule mwovu. Kijana ndo amelibeba kanisa kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yake, kwa sababu amemshinda yule mwovu. Hauwezi ukamshinda yule mwovu kama neno la Mungu halikai ndani yako. Njia ya kumshinda yule mwovu lazima neno la Mungu likae ndani yako. Hata ukisoma kwa habari ya Yesu alipoweza kumshinda Ibilisi, alimshinda kwa kutumia andiko. Shetani alimwambia imeandikwa, Yesu akamjibu imeandikwa, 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 imeandikwa. Maandiko yanasema ya kwamba Ibilisi akamwacha, wakaja malaika wakamtumikia. Kwa sifa ya kijana ni kuwa na nguvu, ni kuona maono, neno la Mungu likae ndani yake na kumshinda yule mwovu. Huwezi kumshinda yule mwovu kama hauna neno la Mungu ndani yako. Jambo la kwanza la kuwa nalo, lazima uwe na neno la Mungu ndani yako. Hata misingi ya kanisa letu, msingi mmojawapo ni kuwa na neno la Mungu ndani yako. Ukiwa na neno la Mungu, kila kitu unaweza kukitisha, kwa maana neno ndo linaumba. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako, ndo Mungu anakaa ndani yako, kwa sababu neno la Mungu ndo Mungu mwenyewe. Unapolijua neno unakuwa umemjua Mungu. Unapoliishi neno unakuwa umemuishi Mungu. Unapolipenda neno unakuwa umempenda Mungu. Unapolitii neno unakuwa umemtii Mungu. Ukisoma katika Yohana sura ya kwanza, tujue hili neno ni Mungu mwenyewe. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye Haikufanyika chochote kilichofanyika. Anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo unapokuwa na neno, ndo nuru inakuwa ndani yako, kwa maana umekuwa na Mungu. Nuru ikiwa ndani yako, lile giza haliwezi kukuweza tena. Ukiwa na nuru ndani yako, kwa maana nuru inang'aa gizani, anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo ukiwa kama kijana wa mahali hapa, ukiwa kama kijana wa kanisa letu la House of Victory Church, lazima uwe na nguvu, lazima uwe na neno la Mungu, lazima umshinde yule mwovu kupitia neno, lazima Mungu akae ndani yako, lazima uwe unaona maono, kwa maana kanisa limebebwa na vijana. Hata asilimia kubwa ya kanisa letu ni vijana. Kuna kazi nyingine mzee hawezi kuzifanya, lakini kijana anaweza akazifanya. Huwezi ukamwambia mzee aweze kumshika mtu ambaye anakuwa na mapepo, anaweza akaanguka, lakini wapo vijana ambao wana nguvu wanaweza wakamshika. Ndio maana neno linasema nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Huwezi ukalinganisha nguvu za kijana na nguvu za mzee. Wakati wa ujana ndio wakati wa kumjua Mungu kwa bidii. Hakuna wakati mwingine ambao unaweza kumjua Mungu kwa bidii isipokuwa ni wakati wa kijana. Ukiwa kijana, unapotengeneza ujana wako, hata baadaye uzee wako unakuwa ni wa thamani, kwa kuwa maandalizi yako umeandaa tangu huko kijana. Bwana Yesu asifiwe. Sijasoma Biblia yote wala maandiko yote, lakini labda baba atusaidie. Sijaona kama kuna mahali pameandikwa mkumbuke Muumba wako siku za umama wako au za ubaba wako au za utoto wako. Biblia inasema ya kwamba katika Mhubiri sura ya 12, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hili. Anasema katika mstari wa pili, kabla ya jua na nuru havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Ukiwa kama kijana ndo wakati wa kumtumikia Mungu kwa bidii. Ukiwa kama kijana ndo wakati wa kusoma neno lake. Unapokuwa kijana ndo wakati wa kufanya kazi ya Mungu. Unapokuwa kijana ndo wakati wa kuja kanisani na kusafisha. Unapokuwa kijana ndo wakati wa kufanya huduma tofauti. Wakati wa ujana ndo wakati wa kufanya uinjilisti. Usiseme nitafanya uinjilisti nikiwa mzee. Haiwezekani ukahubiria watu ukiwa mzee. Inawezekana, lakini ukiwa kijana inapendeza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze tuhakikishe, tusome katika Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa kwanza. Inasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Sioni mahali ambapo pameandikwa tumkumbuke Mungu tukiwa wazee. Sioni mahali palipoandikwa tumkumbuke Mungu tukiwa wamama, tukiwa wazee, tukiwa wababa, tukiwa watoto. Lakini Biblia inasema tumkumbuke Mungu tukiwa vijana. Kwa nini tukiwa vijana? Kwa sababu maandiko yamemzungumzia kijana kuwa anazo nguvu. Neno la Mungu linakaa kwake, naye amemshinda yule mwovu, na kijana ndo ambaye anaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awatie nguvu kwa siku ya leo. Kwa kuwa leo ni siku ya vijana, huo ulikuwa ni utangulizi, ni sehemu ya utangulizi, lakini sio somo letu. Bwana Yesu asifiwe. Andaa daftari lako na peni yako na kalamu yako ambayo imejaa wino na Biblia yako nzuri. Andika nguvu ya madhabahu. Andika kwa herufi kubwa na upigie mstari ili uweze kukumbuka wakati unaposoma. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumeshaandika. Kama umeandika, nyosha mkono wako juu ili nione kwamba kweli umeandika. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kwa habari ya nguvu ya madhabahu, tunaona kwamba madhabahu ni mahali ambako mtu anakutana na Mungu wake. Madhabahu ni mahali ambako mtu anakutana na Mungu wake. Mungu anashuka kwenye madhabahu iliyo hai. Mwamini awaye yoyote anakutana na Mungu wake kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali panapoitwa hekalu ni mahali penye madhabahu. Tuko kwenye nguvu ya madhabahu. Tukisoma katika Kutoka 20:24 Tunaona kwamba Musa anapewa maelekezo ya kutengeneza madhabahu. Kutoka 20:24. Mungu anamwambia Musa, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Sadaka ya amani ni ile sadaka ambayo inakuwa na muunganiko na Mungu. Mungu anamwambia Musa atatoa dhabihu zake juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani. Sadaka ya amani ni ile sadaka ambayo inakuwa na muunganiko na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukija katika Mwanzo 8:20 tunaona kwamba Nuhu baada ya kutoka kwenye safina anatengeneza madhabahu. Nuhu akatengeneza madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa. Akatoa sadaka katika ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu inayoonekana au isiyoonekana, yaani madhabahu ya nje na madhabahu ya ndani. Madhabahu ya nje ndo kama hii ambayo tunaiona, madhabahu yetu ya House of Victory Church. Madhabahu ya ndani imeumbika ndani yako. Kila mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kuna madhabahu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Wakorintho 3:16 inasema, hamjui ya kuwa mmekuwa hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo mahali panapoitwa hekalu ni mahali penye madhabahu. Madhabahu ya ndani inaumbika ndani ya mtu. Kila mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ili madhabahu iweze kukamilika inahitaji vitu vya kukamilisha ile madhabahu. Yaani vitu muhimu vinavyoikamilisha madhabahu. Au andika mahitaji ya madhabahu au requirements, mahitaji ya madhabahu andika. Mahitaji ya madhabahu. Kila kitu kinahitaji kitu. Hata wewe uweze kukamilika unahitaji vitu viweze kukukamilisha. Na hata ilivyo madhabahu ili ikamilike inahitaji vitu ili iweze kukamilika ile madhabahu. Bila ya hivyo vitu madhabahu haiwezi kukamilika. Bwana Yesu asifiwe. Jambo ambalo linakamilisha madhabahu lazima kuwepo na mahali. Mahali ndo panakamilisha madhabahu. Mahali kama nilivyoongea, aidha panapoonekana au pasipoonekana. Panapoonekana ndo mahali hapa madhabahu yetu ya Anza Siku na Bwana ambao tunaiona. Hata hapo umekaa unasema siwezi kusogea kule mbele madhabahuni. Baba anasema mfano kama hujajitakasa usisogee huku madhabahuni kwa sababu. Kwa hiyo hii ndo sehemu ambayo inaonekana, ndo mahali panapoonekana ni mahali hapa penye madhabahu. Na mahali pasipoonekana ndo ile madhabahu ya ndani yako imeumbika ndani yako. Kila mtu mwenye roho wa Mungu ndani yake kuna madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la pili ambalo linakamilisha madhabahu, lazima kuwepo na kuhani. Kuhani ndo anakamilisha madhabahu. Madhabahu iwayo yoyote haiwezi kukamilika pasipokuwa na kuhani. Kwa mfano madhabahu yetu ya Anza Siku na Bwana, kuhani ni Pastor Emmanuel Myamba, ni baba yetu Pastor Emmanuel Myamba ndo anakamilisha hii madhabahu ya Anza Siku na Bwana, madhabahu ya House of Victory Church anaikamilisha baba yetu Emmanuel Myamba kwa sababu yeye ndo kuhani wa mahali hapa. Bila ya kuhani madhabahu haiwezi kukamilika. Ndio maana hata Mungu alimwambia Musa kuwa ndo mtu ambaye ameitengeneza madhabahu, akawa anaiongoza ile madhabahu yake ambayo ameitengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ili liwepo kwenye madhabahu, jambo la tatu, ibada. Madhabahu iwayo yoyote inadai ibada. Hata hizo madhabahu nyingine ambazo sio za Mungu pia zinadai ibada, na madhabahu ya Mungu inadai ibada. Hata katika madhabahu yetu, natolea mfano kwa madhabahu yetu, maana tuko wote sisi ni wana wa Anza Siku na Bwana, ni watoto wa Pastor Emmanuel Myamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye madhabahu yetu ili ikamilike inahitaji ibada. Tunaona kuna ibada ya Jumapili, ya Jumanne, ya Jumatano, ya Ijumaa. Kuna ibada za online za kwenye simu, kuna ibada ya usiku kabla ya kwenda kulala, baada ya kwenda kulala, na ibada nyingine ambazo Baba anatuma. Kwa nini anazituma? Hizo ibada ndo zinakamilisha madhabahu yetu ya Anza Siku na Bwana. Hizo ibada ndo zinakamilisha madhabahu yetu ambao tunamwabudu Mungu katika madhabahu hii iliyo hai. Bila hizo ibada madhabahu isingeweza kukamilika. Ndio maana Baba anakuwa na ibada mbalimbali zinazoendelea ili kuweza kukamilisha madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la nne linalokamilisha madhabahu, madhabahu inahitaji sadaka. Lazima kuwepo na sadaka Ili madhabahu iweze kukamilika, madhabahu yoyote inadai sadaka. Hata hizo madhabahu nyingine ambazo sio za Mungu, kuna sadaka ambazo zinatolewa. Hata baba akiwa anaomba anasema kuna sadaka tulitoa. Baba akitoa sadaka, ile sadaka inakuwa kubwa kuliko ile ambayo imetolewa. Wanatoa sadaka ili kuweza kukamilisha madhabahu. Ili madhabahu yetu iweze kukamilika, lazima kuwepo na sadaka. Sadaka lazima itolewe, sio sadaka tu, sadaka iliyo safi, kile kilicho safi. Hata Nuhu alipotengeneza madhabahu anasema ya kwamba akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi akavitoa sadaka za kuteketezwa. Alitoa kilicho kisafi kwa maana Mungu anapenda kile kilicho kisafi. Sadaka inayokamilisha madhabahu ni ile sadaka iliyo bora mbele za Mungu, ni ile sadaka yenye usamani. Usamani wa sadaka unaangaliwa kile ulichokitoa na kile ulichokiacha. Haiangalii umetoa 1000 ama milioni 5, inaangaliwa umetoa nini, umeacha nini. Kile ulichokitoa lazima kiwe na thamani kuliko kile ulichokiacha. Kwa hiyo ili madhabahu iweze kukamilika inahitaji sadaka ya thamani, sadaka ya kumpendeza Mungu. Hata Mungu alipomwambia Musa, utanifanyia madhabahu ya udongo nawe utatoa dhabihu zako juu yake, alimwambia kwamba kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubariki. Mungu alimwambia Musa kwamba atambariki kila mahali akitia ukumbusho wa jina lake, atamjilia na kumbariki kwenye ile madhabahu ambao amemwambia amtengeneze. Kwa hiyo Mungu anashuka kwenye madhabahu iliyo hai. Ili Mungu ashuke kwenye hiyo madhabahu, lazima kuwepo na mahali, lazima kuwepo na kuhani, lazima kuwepo na sadaka, lazima kuwepo na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine la tano ambalo linakamilisha madhabahu, lazima kuwepo na sifa. Sifa ndo inakamilisha madhabahu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa sifa. Kama Mungu anaketi katikati ya sifa na Mungu anashuka kwenye madhabahu iliyo hai, ili ashuke kwenye hiyo madhabahu ambayo iko hai, lazima kuwepo na sifa. Sifa ndo inamshusha Mungu. Tunapomsifu Mungu tunaona Mungu anashuka. Tunapomtukuza Mungu tunaona Mungu anashuka. Ili Mungu ashuke kwenye madhabahu yetu, lazima tupeleke zile sifa zilizo kamili. Katika Zaburi 22:3 inasema ya kwamba na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Kwa hiyo Mungu anaketi katikati ya sifa. Madhabahu yetu hii inahitaji sifa, ndio maana hata kuna wakati wa sifa. Tunapomsifu Mungu, Mungu anaweza kushuka kwenye madhabahu yetu, kwa sababu sifa ni kitu kimojawapo ambacho kinakamilisha madhabahu. Bila ya sifa madhabahu haiwezi kukamilika. Hakuna mtu ambaye hapendi kusifiwa. Mungu kama umsifie hawezi kushuka. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Huwezi ukaisifia miungu mingine na Mungu wako akashuka, hapana. Huwezi ukasifia miungu ya mama yako na Mungu wako akashuka. Huwezi ukasifia miungu mingine ya mizimu na Mungu akashuka. Lazima umsifie Mungu aliye hai ili aweze kushuka, kwa maana Mungu anashuka kwenye madhabahu iliyo hai. Ili madhabahu yetu iweze kuwa hai, tunahitaji sifa ili tuweze kumshusha Mungu. Yeye ni mtakatifu aketie juu ya sifa za Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Tukiachana na maana ya madhabahu na kuona vile vitu muhimu vya madhabahu, twende tukaangalie aina za madhabahu. Kuna madhabahu za aina mbili, madhabahu ya Mungu na madhabahu ya shetani. Katika madhabahu ya Mungu, mambo mema yote yanayotokea ni ibada. Katika madhabahu ya shetani, mambo mabaya yote yanayotokea ni ibada. Madhabahu yetu ni madhabahu ya Mungu. Yale mambo mema ambayo yanatokea kwa Mungu ni ibada. Nataka nikwambie kitu. Kama kuna magonjwa ambayo unayapitia na udhaifu uliokuwa nao na vifungo, ujue kwamba kwenye madhabahu ya shetani kule ni ibada. Kama una afya nzuri, una familia nzuri na watoto wazuri na amani, basi hayo mambo yote kwenye madhabahu ya Mungu ni ibada. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa vitu vizuri. Mungu anapendezwa na vizuri. Mungu wetu anaruhusu yale mambo mema ili yaweze kukupata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu, kwa kuwa upo kwenye madhabahu ya Mungu iliyo hai, kila mambo mabaya ambayo yanakupitia hayatakupata. Kila mambo magumu ambayo unayaona leo, ukiwa uko kwenye madhabahu ya Mungu hayatakujia.
Kila mambo mazito ambayo unapitia, kila magonjwa ambayo unayo, kwa kuwa uko kwenye madhabahu yetu hii ya Mungu aliye hai, hayo mambo yote hayatakaa yasimame kwa Mungu, hayatakaa yasimame kwa Mungu. Hayo magonjwa hayatakaa yasimame. Mungu wetu akisimama, vitu vingine lazima vikiri. Mungu wetu akisimama, mambo mengine lazima yote yakae pembeni, kwa kuwa Mungu amesimama. Unapolitaja jina la Mungu, hakuna jina lingine ambalo litasimama zaidi ya jina lake. Unapolitaja jina la Mungu kwenye madhabahu iliyo hai, hakuna madhabahu ya giza ambayo itasimama, hakuna madhabahu ya ukoo ambayo itasimama, hakuna madhabahu yoyote ya nguvu za giza itasimama kwenye madhabahu iliyo hai. Hata kama una vifungo vingi, ukiwa uko kwenye madhabahu ya Mungu iliyo hai, lazima vitaondoka, havitakaa, kwa maana ndani yako kuna neno la Mungu, ndani yako kuna Mungu aliye hai. Huwezi ukamlinganisha Mungu wetu na miungu mingine. Huwezi ukamchukua Mungu ukamfananisha na mtu mwingine yoyote. Huwezi ukamchukua Mungu ukamfanya kama sijui kitu gani, ukamfananisha na kitu kingine. Usije ukajaribu hata siku moja. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 5 inaelezea jinsi Wafilisti walivyomchukua Mungu wetu, sanduku la Mungu, sanduku la Bwana, wakaliweka mbele ya Dagoni, wakaliweka mbele ya Dagoni. Ukisoma unajua nini Dagoni kilimtokea. Wakati nasoma pale nikawaza, hivi hawa Wafilisti walikuwa na akili gani? Wanamlinganisha Mungu wao na Mungu wetu? Very funny. Tusome Samueli wa kwanza sura ya 5. Tuko kwenye nguvu ya madhabahu iliyo hai. Nguvu ya madhabahu yetu haiwezi kawa sawa na madhabahu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu tunayemwabudu hawezi akafananishwa na miungu mingine. Na akifananishwa lazima hasira ya Bwana itakuwa mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Samueli wa kwanza 5 mpaka mstari wa 4. Basi Wafilisti walikuwa wamechukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezer hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vyake vya mikono yake yote miwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni ikasalia kiwiliwili. Dagoni ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa nini Dagoni ilisalia kiwiliwili chake? Kwa sababu Mungu mwingine hawezi akalinganishwa na Mungu wetu. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu, wakalichukua sanduku la Bwana, wakaliweka katika nyumba ya Dagoni. Walipoamka wale watu wa Ashdodi alfajiri, wakakuta Dagoni imeanguka chini kifudifudi, wakawa bado hawajaelewa nini kinaendelea. Wakachukua siku ambayo inafuata, wakalichukua tena sanduku la Bwana, wakaisimamisha Dagoni mahali pake. Kesho yake tena walipoamka alfajiri, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi. Haikuishia tu kuanguka chini kifudifudi, vitanga vyake vya mikono yake na kichwa chake vikawa vimekatika, Dagoni ikawa imesalia kiwiliwili. Hakuna Dagoni ambayo itasimama ukiwa na Mungu aliye hai. Hakuna Dagoni ambayo itasimama mbele ya familia yako. Hakuna Dagoni ambayo itasimama katika nyumba yako. Kama Dagoni ilivyoanguka ikasalia kiwiliwili, ndo adui zako leo wanaanguka. Kama Dagoni ilivyokatika, ndo madhabahu za giza zinakatika. Kama Dagoni ilivyosalia kiwiliwili, ndo nguvu za giza zinasalia kiwiliwili. Kama Dagoni ilivyoanguka, nasema kama mtoto anza siku na Bwana. Kama Dagoni ilivyoanguka, ndo nguvu za giza zitaanguka. Kama Dagoni ilivyoanguka, ndo mapepo yataanguka. Dagoni haikuishia kuanguka, Dagoni ilisalia kiwiliwili. Dagoni haikuishia kuanguka tu. Siku ya kwanza iliishia kuanguka. Mungu labda akaona ngoja niwaache kwa kuwa imeanguka, siku nyingine labda hawataiweka tena. Walikuwa hawajaelewa nini kinaendelea. Walikuwa hawajaelewa nini kinaendelea. Walikuwa hawamjui huyu Mungu wetu aliye hai. Wakaichukua tena Dagoni, wakaisimamisha mbele ya Mungu. Haiwezekani ukachukua kitu kingine ukakisimamisha na Mungu kikawa kama kilivyo. Haiwezekani ukaabudu miungu mingine ukafananisha na Mungu ikabaki kama ilivyo.
Kitu chochote kikiwa na kichwa, kikiwa na mikono na miguu, ndio kinaweza kufanya kazi. Lakini katika kichwa kikisalia kiwiliwili, hakiwezi kufanya kazi tena. Kama Dagon ilivyosalia kiwiliwili, ndio maadui zako wanasalia kiwiliwili. Kama Dagon jinsi ilivyokatika, ndio nguvu za giza zinakatika. Jinsi Dagon ilivyoanguka, ndio mapepo yanaanguka. Kama Dagon, hakuna Dagon ambayo itasimama mbele ya Mungu wa Israeli. Hakuna Dagon ambayo itasimama mbele ya Mungu wetu tunayemwabudu. Huyu Mungu wa anza siku na Bwana. Hakuna Dagon ambayo itasimama. Hakuna Dagon ambayo itasimama. Hakuna Goliati yoyote atakayesimama mbele yako. Hakuna Goliati atakayesimama mbele yako. Kama Daudi alipompiga Goliati na kitu kidogo Goliati akaanguka, hakuwa Daudi, alikuwa ni nguvu ya Mungu ndani yake. Ndio ilivyo leo, ndio itakavyokuwa leo kwako. Kila Goliati mbele yako hatasimama. Kila Dagon mbele yako hatasimama. Nasema kama mtoto wa anza siku na Bwana, kila Goliati mbele yako hatasimama. Kama Dagon ilivyoanguka, ndo masikini unaanguka na utajiri unasimama. Kama Dagon ilivyoanguka, ndo masikini unaanguka na utajiri unasimama. Nasema kama Dagon ilivyoanguka, ndo magonjwa yanaanguka na uzima unasimama. Kama Dagon ilivyoanguka, ndo magonjwa yanaanguka na uzima unasimama. Kama Dagon ilivyoanguka, ndo huzuni inaondoka na furaha inakuja. Kama Dagon ilivyoanguka, ndo vifungo vinatuachia na uzima unaingia ndani yetu. Kwa kuwa Dagon imeanguka, hakuna Dagon tena. Hakuna madhabahu ya giza ndani yako. Hakuna madhabahu ya kipepo ndani yako. Hakuna madhabahu yoyote ya nguvu za giza. Kila Dagon hatakaa mbele yako. Natangaza kama mtoto wa anza siku na Bwana. Ninatangaza kama mtoto wa anza siku na Bwana, kila Dagon kakatike. Kama Dagon ilivyokatika, ndo madhabahu za giza zinakatika. Kama Dagon ilivyokatika, ndo vifungo vyote vinatuachia. Musa aliwaambia wana wa Israeli ya kwamba msiogope, simameni tu, ngojeni muone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Katika Kutoka 14:13 mpaka 14 anawaambia msiogope tu, simameni muone, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Wokovu gani atakaowafanyia leo? Anawaambia kwamba hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Katika 14:14 anasema kwamba Bwana atawapigania nanyi mtakaa kimya. Nasema Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Vita sio vyetu, bali vita ni vya Bwana. Mungu akipigana, ni nani ambaye anaweza kusimama? Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Mungu akisimama na sisi, nani ambaye atakuwa mbele yetu? Natangaza tena leo, nasikia kutangaza siku ya leo, kila Dagon inakatika, kila nguvu za giza zinakatika, kila madhabahu za giza zinakatika. Hakuna madhabahu ambayo itasimama ukiwa kwenye madhabahu ya Mungu. Hakuna nguvu ya giza ambayo itasimama ukiwa kwenye nguvu ya Mungu. Usijaribu kumlinganisha Mungu na kitu kingine, kwa maana kilichomkuta Dagon kitakukuta na wewe. Usimlinganishe Mungu na kitu kingine, kwa maana kilichomkuta Mungu wa Wafilisti kitakukuta na wewe. Utakatika kichwa, mikono na kusalia kiwiliwili, kwa maana umemlinganisha Mungu na kitu kingine. Mungu wetu yeye halinganishwi. Yeye ni yule jana, leo, kesho na hata milele. Kila kitu kinapita, lakini Mungu wetu yeye hapiti. Kila kitu kitapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama tu. Nasema neno litasimama. Nasema neno litasimama. Neno likisimama ndo Mungu anasimama. Neno likisimama ndo Mungu anasimama. Oh Jehova, Jehova, natangaza kama mtoto wa anza siku na Bwana, kila vifungo vinakatika, kila giza linaondoka, kila shida zinaondoka. Ule udhaifu ambao umekuja nao siku ya leo hautaondoka nao. Yale magonjwa ambayo umekuja nayo siku ya leo hautaondoka nayo. Zile nguvu za giza zinazokutesa kuanzia leo hazitakutesa tena. Kila vifungo vinaondoka, kila mapepo yanaondoka, kila mapepo yanaondoka, kila uchawi uliokuja juu yako. Linasema ya kwamba katika Kumbukumbu la Torati, Bwana Adui zako wainukao mbele yako kupigwa mbele yako, wanakutokea kwa njia moja, watakimbia mbele yako kwa njia saba, watakimbia mbele yako kwa njia saba. Kila nguvu za giza zikikutokea zitakimbia kwa njia saba. Kila madhabahu za giza hazitasimama katika madhabahu ya Mungu. Kila majeshi ya pepo yabaya katika ulimwengu wa roho yanakatika sasa. Nasema Dagoni inakatika, madhabahu za kipepo zinakatika, madhabahu za kichawi zinakatika, madhabahu za giza zinakatika. Dagoni hawezi kusimama. Nasema Dagoni hawezi kusimama. Dagoni hawezi kusimama tena. Goliati hawezi kukaa mbele yako kwa kuwa unamwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kumshinda Mungu. Ni nini cha kumshinda Mungu? Ili uweze kujua kwamba Mungu anaweza, angalia watu walipotoka na watu walipo sasa. Hivi ulivyo leo sio kwa nguvu zako, bali ni kwa neema tu. Jinsi unavyotembea sio kwa nguvu zako, bali ni kwa neema tu. Jinsi unavyofurahia sio kwa nguvu zako, bali ni kwa neema tu. Sio kwamba wale ambao wako hospitalini wao wana dhambi sana, si kwamba wewe ndo umetenda mema, sio kwamba wewe ndo mtakatifu sana, bali ni kwa neema tu. Nasema ni kwa neema tu. Kama neema ya Mungu inatuokoa hata leo, ndio itakavyopigania, ndio itakavyotutetea na kutukomboa. Hata watoto wa watoto wetu watapita mahali pazuri, kwa kuwa sisi tuko katika madhabahu ya Mungu aliye hai, madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Tuko katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Tuko chini ya Baba ambaye anatulea kiroho, ambaye anatuhudumia, ambaye Mungu anamtumia Pastor Emmanuel Myamba. Kila aliyekuwa chini yake, magonjwa hayatakuwa sehemu yake. Kila aliyekuwa chini ya Pastor Emmanuel Myamba, kwa kuwa Mungu anamtumia na tunamwamini. Maandiko yanasema ya kwamba mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Baba yetu ni nabii ambao Mungu anamtumia. Ili ufanikiwe lazima umwamini Mungu, lazima uamini na wao wazazi wetu wa kiroho. Ili ufanikiwe lazima umwamini Mungu na uwaamini na wao. Kama haujaamini, my dear, utastruggle sana lakini hautafanikiwa kwa sababu haujaamini wazazi wako wa kiroho. Usiwaheshimu tu wazazi wako nyumbani, waheshimu na wazazi wako wa kanisani. Usiishie tu kuheshimu watu wengine, heshimu na watu wa kanisani. Mafanikio yako yako kwa baba yako wa kiroho. Kwa maana neno linasema waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukimwamini Mungu utathibitika. Ili ufanikiwe, waaminini manabii wake. Akitangaza Baba ametangaza Mungu. Akisema mapepo yanaondoka, kweli yanaondoka. Kwani hatuoni watu wanapona? Kwani mimi hivi ambavyo niko leo ndo jinsi ambavyo nimekuja? Sikuja hivi, ni kwa neema tu ambayo Mungu amenifungua. Ni kwa nguvu tu ambayo Mungu amenifungua. Sijui kama kuna watu wananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa mahali hapa. Sijui kama kuna mtu ambaye ananielewa kitu ambacho naongea. Sijui kama kuna mtu ambaye anaelewa kwamba tuko mahali hapa kwa neema tu, kwa kuwa Mungu ametupenda. Alitupenda tangia mwanzo, hakutupenda leo. Yeye anatupenda kila siku. Kama wewe upendo wako una mtu unaweza kumpenda leo, kesho ukamchukia, lakini yeye sio Mungu wetu. Mungu wetu hayuko hivyo. Mungu wetu akikupenda yeye amekupenda. Yeye Mungu wetu hasitisiti. Yeye Mungu wetu sio kama wanadamu. Mungu wetu anachunguza na kuangalia mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu wetu yeye sio kama wanadamu. Mungu wetu yeye sio kama watu wengine waangaliavyo. Hata kama watu watakutenga, lakini Mungu atakukumbatia kwa maana yeye alikupenda. Hata kama watu watakunyanyasa, lakini Mungu yeye atakuwa pamoja na wewe. Hata kama watu wataenda kinyume na wewe, lakini Mungu atasimama na wewe. Ukinyamaza tu, Bwana atakupigania. Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nasema Bwana atakupigania nawe utanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika madhabahu yetu ya House of Victory Church, lazima utamwona Mungu. Hii madhabahu, hakuna mtu ambaye amekuja hapa na magonjwa akaondoka akiwa na magonjwa. Madhabahu ya House of Victory Church, kila atakayekuja na udhaifu anaondoka akiwa hodari. Kila atakayekuja na ugonjwa anaondoka akiwa mzima. Kila atakayekuja na vifungo vya mapepo anaondoka akiwa amefunguliwa, kwa sababu tunamwamini Mungu anayeshuka kwenye madhabahu iliyo hai. Madhabahu yetu ni madhabahu iliyo hai.
Tuko chini ya Pastor Emmanuel Myamba ambao Mungu anamtumia kwa mafuta yake. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Nasema kila kitu kwa Mungu kinawezekana. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Haijalishi unapitia nini. Kuna mambo ndio ambayo unayapitia, lakini ujue kwamba hayo mambo ni ya kitambo, kwa sababu hakuna kitu kinachokaa milele zaidi ya Mungu tu. Hizo shida ni za kitambo, hayo magonjwa ni ya kitambo, hivyo vifungo ni vya kitambo, havitakaa milele kwako, havitakaa milele. Nasema kila magonjwa lazima yataondoka, kwa kuwa uko mahali hapa, kwa kuwa unamtumikia Mungu aliye hai. Kila vifungo havitakaa wala havitakuwa sehemu yako. Somo letu hatujabadilisha somo, tuko kwenye ile somo la nguvu ya madhabahu. Hatujaenda pembeni, tuko kwenye somo la nguvu ya madhabahu. Haya mambo yote yanatokea, uzima unatokea kutokana na nguvu ya madhabahu, uponyaji unatokea kutokana na nguvu ya madhabahu, tunapokea afya kutokana na nguvu ya madhabahu yetu ya House of Victory Church. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukienda huko pembeni umwambie kwamba mimi nasali naabudu katika madhabahu ya House of Victory Church, ambao tunaona mambo mengi yanatokea. Mungu anamtumia mtumishi wake kwa kutupa neema nyingine, kwa kutufungua kila vifungo. Hata watu tukiangaliana jinsi tulivyokuwa mwanzoni, so tulivyo sasa, ni kwa neema tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Wafilipi sura ya 2 na ule mstari wa 10, baba alifundisha kule mlima wa maombi, akasema kwamba kuna mistari unaisoma, lakini ukisoma mistari mingine ukifika lazima unaweza ukasimama, lazima utetemeke, kwamba kwa sababu huo mstari sio wa kawaida. Huo mstari ambao umeusoma umebeba ushindi. Inasema ya kwamba kila goti la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi vitapigwa, na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Kila goti la vitu vya mbinguni, baba alisema ya kwamba yaani malaika wote wanatii wakisikia jina la Yesu. Yaani malaika wote wakisikia jina la Yesu wanatii. Kila goti la vitu vya duniani, mapepo yote, hata sisi tunakiri tukisikia jina la Yesu linatajwa. Kila goti la vitu vya chini ya nchi, vya chini ya nchi, yaani kuzimu yote ikisikia jina la Yesu limetajwa inatetemeka. Nasema kuzimu yote jina la Yesu likitajwa inatetemeka. Kama kuzimu inatetemeka jina la Yesu likitajwa, basi hakuna madhabahu ambayo itasimama iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hakuna madhabahu ya giza ambayo itasimama. Hakuna madhabahu ya giza ambayo itasimama jina la Yesu Kristo likitajwa. Jina la Mungu likisimama, kila kitu lazima kianguke. Jina la Mungu likisimama, Mungu hawezi akasimama na watu wengine wakasimama. Huwezi ukasimama ukajilinganisha na Mungu. Hata mwambie jirani yako usijilinganishe na Mungu. Na ukijilinganisha na Mungu, kilichomkuta Dagoni wa Wafilisti ndio kitakukuta na wewe. Kama uamini, kasome Samueli wa kwanza sura ya 5, inaelezea nini kiliwakuta. Walipigwa na majipu wote wale Wafilisti, walipigwa na majipu wote na magonjwa mengi ambao walijaribu kumsimamisha Mungu wao na Mungu wetu wa Israeli. Ndivyo ilivyokuwa leo watakavyofanywa adui zako. Wale maadui zako wainukao kwa njia moja wataondoka kwa njia saba. Vile vita vitakapoinuka juu yako kwa njia moja vitaondoka kwa njia saba, kwa maana havitaweza kusimama. Ndani yako kuna Mungu aliye hai, ndani yako kuna neno la Mungu, ndani yako yupo Mungu anaishi. Kama Mungu anaishi, Mungu akiishi ndani yako, hakuna jambo lingine ambalo linaweza likakaa. Nasema ya kwamba Mungu akikaa ndani yako, kila kitu kinakuwa rahisi, kwa kuwa Mungu wetu yeye ndo anafanya. Hatufanyi sisi, anafanya yeye Mungu. Kwa Mungu hakuna jambo gumu, yote yanawezekana. Mungu wetu ni Mungu wa wakati. Mungu wetu anatenda sawasawa na ahadi zake. Mungu wetu anatenda sawasawa na neno lake. Anamwambia Yeremia kwamba kwa maana naliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Wakati wa Bwana ukifika wa kukubariki, hakuna kitu ambacho kitazuia. Wakati wa Bwana ukifika wa kukuinua, hakuna kitu ambacho kitazuia. Nasema wakati wa Mungu ukifika wa kukuinua, hakuna madhabahu itakayozuia. Mungu akukuinua, hakuna atakaye kushusha. Mungu akikubariki, hakuna atakaye kulaani. Ukiwa umebarikiwa, kila atakaye kulaani atalaaniwa, atakaye kubariki atabarikiwa, kwa kuwa unatembea kwenye mbaraka wa Bwana. Ukitembea kwenye mbaraka wa Bwana, kila mahali ukikanyaga pamebarikiwa. Ukitembea kwenye mbaraka wa Bwana, Kila ukipita pamebarikiwa, hata nyumbani kwenu pamebarikiwa, kwa kuwa wewe umetembea kwenye mbaraka wa Bwana. Kila sehemu ukipita imebarikiwa, hata gari ukiendesha itakuwa imebarikiwa, kwa kuwa umetembea kwenye mbaraka wa Bwana. Kila nyumba utakayekanyaga itakuwa imebarikiwa, kwa kuwa umetembea kwenye mbaraka ya Bwana. Hata ukisalimiana na mtu atakuwa amebarikiwa, kwa kuwa amesalimiana na mtu ambaye amebarikiwa. Ukiingia mahali kama kuna mapepo, hata kama hujaomba lazima yanatii, kwa kuwa kuna mtu ambaye ameingia wa tofauti. Kuna mtu ambaye ameingia amebarikiwa. Kuna mtu ambaye ameingia amebarikiwa. Ukibarikiwa kila kitu unaweza ukakibadilisha. Ukibarikiwa kila kitu unaweza ukakibadilisha. Vitu vyote vilivyo vibaya havitakaa na wewe ambaye umebarikiwa. Kila vitu vilivyo vibaya kwako havitakaa na wewe uliyebarikiwa. Ukibarikiwa, atakayekubariki naye atabarikiwa. Ukibarikiwa, kila atakaye kulaani, atakaye kusema vibaya, naye atalaaniwa. Kwa maana sio wewe unaishi, bali Kristo ndani yako. Mtu akikupenda wewe amempenda Mungu, maana sio wewe unaishi, bali Kristo ndani yako. Nasema ya kwamba mtu akikupenda wewe amempenda Mungu, kwa maana sio wewe unaishi, bali Kristo ndani yako. Kama Kristo anaishi ndani yako, basi mtu akikuchukia amemchukia Kristo, na Kristo anaweza kukubali mtu amchukie? Hawezi kukubali mtu amchukie. Bwana Yesu asifiwe. Andaa sadaka yako.